Mchezo umetamatika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wana Simba wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0 kuchukua mchezo huu, na marudiano ni pale Morocco kunako jiji la Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Si mchezo ambao Simba kwenda kukimia tena pale dhidi ya Wydad. Acha hiyo tuzungumzie hapa, niko na James Samuel, mimi napenda kumuita Jimmy Staiger. Tuna vingi vya kuzungumza kuhusu mchezo huu, tupate tathmini ya kinifu. Twende wote. Kaka vipi?
Poa poa.
Salama.
Swali inakuwaje?
Heri.
Safi, Idi Mubarak.
Bila faidhina. Ni hivyo tukusema, hamna namna.
Haina namna.
James, tumeshuhudia mchezo wa Simba, ushindi wa goli 1. Tuanzie hapa kwanza. Inatosha?
Unaweza kusema ndio unatosha kwa sababu hii ni mechi ya robo finali ya CAF Champions League. Yaani inamaanisha kwenye zaidi ya wanachama 45 wa CAF, timu bingwa zile moja moja na wale wa pili ambao wanakuwa na sifa ya kuingia. Mfano Tanzania tuliingiza timu mbili, zimebakia timu 8 tu. Kwa hiyo unajua ni ubora na uzito wa kiasi gani. Alafu then unaenda kucheza na timu ambayo inatoka taifa Giants kama Morocco. Timu ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano hii. Ukiniambia bao moja halitoshi, nitakuwa nakwambia kwamba sawa halitoshi kwenye mchezo, lakini ulikuwa unataka kumfunga ngapi mpinzani wa kariba hiyo, yani unamuunderrate kwa kiasi gani? Ni swala la kuchukua matokeo ya mchezo huu, kwenda kuangalia yale mapungufu yaliyokuwepo na kwenda tena Mohamed wa tano ukiwa unajua kwamba sio Wydad, ni waangalie Raja ambao nilienda mchezo wa mwisho pale na nikachukua 3-1. Kwa hiyo pale pale kunakuwa na vitu similar kupitia kwenye mchezo huu. Ukija ukireflect na mchezo wa kwanza, hawa ambao wame approach mechi leo sivyo ambavyo wataenda ku approach mechi ya pili, kwa sababu wamekuja, kama uliwatazama, walikuwa wanajaribu kuishusha tempo ya mchezo iwe chini. Ukiwatazama ni kama walikuwa wana attack kwa kipindi, zile face za kusema mashambulizi mfululizo haikuwepo, tofauti na vile ambavyo watu wengi tumekuwa tukijua watu wanaotoka kaskazini wanavyocheza, yani flowing football ile ya 100% huwa wakifika nyumbani zaidi. Kwa hiyo kwa nyumbani hapa unasema alhamdulillah kwa kile ambacho umekipata, lakini bado mlima ni mzito, na wanasemaga siku zote kwenye milima ipo kwa ajili ya kupandwa, na Robertinho pamoja na Simba wachezaji wote wanafahamu kwamba ili kuwa top ni lazima upande milima ya namna ya timu kama Wydad. Kwa hiyo ni mechi ngumu ya pili, kipindi cha kwanza kimeisha, lakini utakuwa na faida ya goli moja hilo hilo. Kwa hiyo utajua ni namna gani unaenda kulitunza, ni namna gani unaenda kwa supplies na kujua ni kwenye madhaifu yapi niliyoyaona kwenye mchezo wa kwanza ni ile nikacapitalize ili niweze kuvuka. It's all about kuvuka, sio kushinda mechi. Ndio kitu ambacho kinatakiwa kuwepo hapo. Yaani kwenye akili ya kocha anatakiwa kuchukua ni kwa plan gani nazitumia kwenye dakika 90 za mchezo kule kuvuka. Yes. Kwa sababu kushinda ushashinda mechi ya kwanza na tayari una advantage. Sasa unavukaje ndio jambo linalobaki hapa.
Ubora wa Simba umeona wapi leo kiwanjani? Nikimaanisha kwa mlengo wa kimbinu, katikati ya kiwanja, nyuma ama mbele, wapi kulikuwa clean, kama ni timu nzima imecheza kwa ubora wa hali ya juu?
Eneo la katikati kurejea kwa Kanuti kuna ubora uliongezeka kwa sababu yuko aggressive, ana faida kwenye aerial battle, mipira mingi mikubwa mirefu ambayo ilikuwa inapigwa kwenye penalty box kwenye zile set piece. Though kuna baadhi ya mistake walizifanya kama mbili au tatu, na wale wakashindwa ku hit the target, lakini niliona kuna kitu amekuja kukiongeza, lakini vile vile mzuri kwenye kukusanya mipira ya pili baada ya kuchezwa na defenders wake na sio kubutua, akawa ana defend. Unajua kuna namna ya kudefend na kurescue. Kwa hiyo kuna kurescue ni kuupiga mpira utoke tu bila kuangalia, ndicho anachofanya Joash Onyango. Lakini hawa wengine unawaona wao walikuwa wana defend. Kudefend ni kwamba tukishapata mpira tunauanzisha sasa utoke kwetu, tunaondoka sasa. Hapa tumedefend kwa sababu tumebaki kwenye principle ya nini? Ya mchezo, kwamba tumesha defend, baada ya kupata mpira tunachofuata ni kuattack. Lakini tukirescue ni kupiga tu, yani mpira umekaa hivi unatakiwa kuelekea huku, kuelekea huku, ili mradi tu utoke kwenye lile eneo na hatari isiwepo. Kwa hiyo Kanuti alikuja kuongeza hicho kitu, akawa anafanya defending kutokea kwenye holding pale, jaribu kupiga pasi kuwasogelea washambuliaji. Ndio eneo ambalo nadhani lilikuja kuongeza kitu, akampunguzia mzigo fulani hivi mzito Mzamiru, though mechi haikuwa nyepesi na wao walikuwa wanajibu mapigo. Kuna wakati ulioona wamewekeza kwa refa, wakawa wanaenda wanajitoa mchezoni, lakini vile vile uliona namna ambavyo nguvu ya mashabiki ilivyo, wakaja waka frustrate uwanja mzima kwa kuwasha zile smoke zikaleta moshi mkubwa pale.
Mchezo ukasimama kwa wakati ule, walimu walipata fursa ya kuzungumza na nini na nini na nini. Ndio hivyo, na hii ndio faida ya wao wamekuwa nayo hii. So hii ilikuwa ni trailer. So unatarajia kwamba picha kubwa itakuwa kule kwenye Mohamed wa tano, kwa sababu kule hakutakuwa na mtu ambaye atawaambia hiyo hairuhusiwi, acha. Wote watakuwa wanawaachia wafanye kile ambacho wanajisikia, kwa sababu kama umetazama mechi zao sio mara moja, sio mara mbili, kuna smoke, red smoke na green smoke. Zile green zinakuwaga ni za Raja na red zinakuwaga ni za Wydad, na hawa ndio vichaa zaidi kuliko yes.
Nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako? Kila mchezo una mchezaji bora. Kwako nani amekuwa mchezaji bora?
Kwenye mchezo huu nikitazama nyota ambaye kwa kuwa ni moja na limeamuliwa kwa nafasi ambayo haikuonekana kama ni clear na sana na nini, unaweza kumtaja Enoch na unaweza kumtaja Bareke kwa sababu ndo kafunga, lakini still bado huwezi kuacha kuona mchango wa mtu kama Kibu Dennis. Amesaidia sana kwenye upande ule kudefend na kuja kusaidia kwenye kuattack. Amesababisha madhara makubwa kwa wao kumfanyia madhambi. Amefanya kazi nzuri. Nimtaja Kanuti hapo mwanzo, lakini siwezi kumwacha Mzamiru. Nikianza kutaja mmoja mmoja naweza nikawa tukasema tusimtafute man of the match, lakini tukaanza kurate kulingana na mimi nilivyoona kwa performance. Naweza nikapata watu wengi ambao watakuwa na namba zinazofanana. Ya nikirate unamuona Baleke anachukua 7 kwa 10, kwangu Kibu anachukua 7 kwa 10, wakina Mzamiru wote watachukua 7 kwa 10, na ndio maana ni ngumu kwangu kwenda moja kwa moja kusema huyu ndio man of the match. So kama amerate sawa na hawa na yeye ndio kafunga goli ambalo liliamua mchezo, obvious litaenda tu kwake. Lakini kwa kucheza vizuri, wengi wamecheza vizuri. Josh hesabu zake zilikuwa nyingi, nimekuambia kiufundi alichokuwa anafanya ni kurescue, sio zile ambazo tunasema labda defending kama hivi.
Unitoke nipumue.
Sio kwa maana hiyo, unaweza ukasema hivyo, lakini kwa wakati ule hataki mambo mengi, anajua weakness zangu ni hizi na strengths zangu ni zipi. Kuna watu wengi ambao wana kazi hiyo kwenye mchezo, mimi kazi yangu itakuwa ni hii. Kwa hiyo timing yangu ni wakati nifike kabla ya mpinzani, nicheze hivyo hivyo, ni win mpira wa kwanza kabla ya wao, vikawa vinaenda super sana kwa upande wake.
Mbavu mbili kwa upande wa Simba, huko Shomari Kapombe, huku mbavu Kune Mohamed Hussein. Namna ambavyo walikuwa wanacheza hawakuruhusu wingers wa Wydad kupita. Tuliweke sawa, Wydad hawakuanza na wachezaji bora maeneo hayo, ama ubora wa watu wawili leo umesaidia Simba kutokuruhusu nafasi hizo kutumika na kubana mianya na mipira kwenda upande wa Wydad.
Hao walikuwa wanajaribu kupitia pembeni, though kulikuwa na mabadiliko makubwa kwa kikosi chao. Niliona Mutaraji aliingia mwishoni, lakini ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa anaanza na unatarajia kwamba kwenye mchezo wa kule atakuwa yeye labda na yule striker Msenegali. Sikumuona kabisa, sijui.
Nimemuona jukwani mimi.
So, inawezekana alikuwa na shida ya kiafya, hakuwepo kabisa. Kwa hiyo unaona hivyo, lakini kwenye maeneo ya pembeni kulikuwa na makosa, lakini ulikuwa unaona namna ambavyo watu wanaenda kusupport, kufanya cover. Mohamed Hussein timing, kuna wakati anazidiwa, lakini unaona kuna mtu anatoka, kama sio kiungo basi ni beki wakati anakuja kumsaidia kuweka ile kazi sawa. Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano mkubwa kwenye eneo la ulinzi, na unaona hata zile hatari hazikuwa nyingi sana kwa goalkeeper Ali Salim. Mara nyingi walijitahidi kumlinda na dhahama ya mashambulizi ya mfululizo au kuwafanya waame kule. Na kitu kizuri ambacho kilikuwepo mimi nilichokiona, wao kuanza kuwekeza kwa mwamuzi kulalamika sana, kulikuwa kuna wasaidia Simba kwa sababu walikuwa wanatoka kwenye tempo. Unajua tempo ikiwa hapa mkatumia dakika 3 kubishana na mwamuzi, hamwezi kurudi hapa, lazima mtakuja kuanzia hapa. Kwa hiyo kivyovyote ile ilikuwa inarudisha mchezo chini. Unajua wao ni bora, wana wachezaji bora. Kwa hiyo kama wataamua kuja na tempo hiyo hiyo, at least kwa dakika 10 15 shughuli inakuwa ni nzito. Lakini sasa kama wanacheza dakika 4 5, wanaenda kubishana, wanatumia energy kubwa. Wakija mtu aliyekuwa na hasira siku zote maamuzi yanakuwa sio mazuri. Iko hivyo. Kwa hiyo ile ilikuwa na faida pia na nimewapenda ile maturity ya wachezaji wa Simba. Japo niliona baadhi wanazozana nao, lakini wao walikuwa wanaacha, yani issue yoyote ambayo inaohusu waamuzi, wacha waendelee wenyewe, sisi tuendelee kubaki huku.
Tucheze mpira, achana na fujo.
Kwa hiyo pale ulikuwa unaiona top maturity level ya wachezaji wakubwa kwenye kuona kwamba hii ni mechi ngumu, mechi kubwa, tunatakiwa kuwa na discipline ya kiwango gani.
James, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata tathmini ya kinifu kweli kweli. Nikushukuru.
Asante sana.
Jimmy Staiger, mimi napenda kumuita hivyo. Tumezungumza hapa mengi. Kubwa ni kilichotokea ndani hapa, Wydad dhidi ya Simba 1-0, mchezo umetamatika hivyo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube.
Mpenja TV safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.